Wiki engima.
God has kept you well the whole week.
Nyasaye okobekire buya wiki engima.
Ndio maana nimekuona leo ukiwa na tabasamu.
Naki akororero kore ne smile.
Japo yako ya dunia, lakini ya Mungu yanashinda ya dunia.
Nenya Yesu karo. Lakini aya Nyasaye nabweta Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Tebuli yomino ayense takorengana n'obonene bwa Nyasaye.
Ambia mwenzako kwamba ya dunia hayatatoshana na ukuu wa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Omonene abako.
Haijalishi wiki imekuwa vipi, but I believe that God has kept you well.
Temanya tenga kia wiki yawe. Egentaegere tenga Nyasaye okobekire buya.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza neno lako mchana wa leo.
Yes. Amen.
Ninateka nyara kila mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Ninakaribisha uwepo wako, ninakaribisha neema yako mahali hapa, ikanene na watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Ninaomba na kuamini, say amen.
Teba amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo Bwana ni mwokozi wa maisha yangu,
Emambi yabono Nyasaye n'omutolia w'obugima bwaye.
na vile vile nimefurahia kuwaona.
Naigo ogokire mono kobarora.
Na nikiangalia upande wengine ninaona wazazi wangu wako salama katika jina la Yesu.
Gakorigere ensemo ndakora abaibori baye mbuya bari.
Simsimame tu mfanye hivi katika jina la Yesu.
Tenena mokore iga ase erieta ria Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao ni wazazi ambao najivunia
Abo nabo abaibori agwetoge ase erieta ria Yesu.
katika jina la Yesu. Na leo asubuhi niliona dada wangu pale mdogo.
Nemambi yabo naro moisiko omwabo mokari.
Huyo ni yule alimaliza maneno ya wasichana katika boma letu.
Oyo nere okoreta ase abaiseke.
Alafu na mimi nikaanza maneno ya wasichana.
Nere agacha.
Haleluya. Ninaomba unisalimie maana hatujaonana kwa muda katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
May God bless you.
Nyasaye oseseni.
This is where God can bless you.
Nyasaye nabagoseseni.
Igano Nyasaye aragusesenerie.
Hapa ndo Mungu atakubariki.
Haleluya.
Haleluya.
Tuganye useseniri wale.
Usitake ubarikiwe mbali.
Achuseseniri wase nyumba yo monene renka.
Kubali ubarikiwe katika nyumba ya Bwana iliyo nyumbani hapa.
Sema amina.
Sema amen.
Kuna misingi ambayo unaweza ekwa, kama huwezi kataa itakuharibu katika jina la Yesu.
Amaroso narabekire. Onye tokonyaka. Nagosaria ase erieta ria Yesu.
Ule msingi wa kwanza Bwana aliyokuweka, tamani kuishikilia katika jina la Yesu.
Oboroso bori Nyasaye akwegete. Tamani kwebwatera ase erieta ria Yesu.
Sema amina.
Sema amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na my title today,
Natete ochikokwana lero.
ama mada yangu ya leo,
Ekerenga kiaye gerituko ria lero.
that your tomorrow must be greater than today.
Emambi yago nebenene kobua lero.
Your tomorrow cannot be today, cannot be like today, but your tomorrow must be greater than today.
Emambi yago tekoba lero. Tekoba buna lero. Lakini emambi yago bakebenene kobua lero.
Inua mikono, sema amen.
Imokia amaboko teba amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Your tomorrow must be greater than today.
Emambi yago ikebenene kobua lero.
Nasikia kuna uwepo wa Bwana mahali hapa.
Agoigwete ng'a chinguru chia Nyasaye nchirasa.
That your tomorrow must be greater than today.
Emambi yago goikebenene kobua lero.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Hagai 2 mstari wa 9.
Igora Hagai ibere omosari oyo okianda.
Haleluya.
Haleluya.
Hagai 2 mstari wa 9.
Hagai ibere Oroche rwaye rwa kianda. Mariko agoteba
Maandiko inasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
obonene bwa omwaye bw'enyomba eye mbobe obonene kobua obonene bwaye bw'eritang'ani. Agoteba Nyasaye
Asema Bwana wa majeshi.
agoteba Nyasaye bwa
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Asaya nimba omorembe. Agoteba Nyasaye
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Nasaya nimba omorembe. Agoteba Nyasaye.
Sijui Biblia yako inasema nini?
Timaete ng'aki ebuku yawe egoteba.
Ni nani amepata Kikisii?
Ing'onyorire ekegusii.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ase erieta ria Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ase erieta ria Yesu Kristo.
Yes, dada yetu inasema yes.
Egoteba iga, Omonene bw'Emeganda nigo agoteba ng'a
Integerere omonene bw'emeganda nigo agoteba ng'a
Mungu wa majeshi anasema
obonene bw'enyomba eye,
obonene bw'enyomba eye
obonene bw'enyomba eye ya bono nabobe obonene goetania obw'eria ya kare.
Obonene bw'enyomba eye ya bono ng'a bobe obonene kobua enyomba ya kare. Ehe.
Ase aiga nindete omorembe obe omoganda oo,
Asaya ase Enyomba egochi gotwara ne chinguru, nindete omorembe.
Nindete omorembe obe gokogamba oo.
Nindete omorembe obe gokogamba ororo.
Nabo Omonene bw'Emeganda atebire.
Nabo Omonene bw'Emeganda atebire. Baba, bariki neno lako.
Yes.
Bariki kila nafsi katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Omonene abakwe.
Nimesoma mambo ambayo ni mazuri sana.
Somire amang'ana ayo ara amaya mono.
Haleluya.
Haleluya.
Ya kwamba nyumba ya sasa itakuwa mzuri kuliko ya awali.
Enyomba ya bono nebe engiya Kobua ya kare.
Sema amen.
Teba amen.
Maisha yako yatakuwa mazuri kuliko ya awali katika jina la Yesu.
Obogima bwao naba amaya kobua obotang'ani Ase erieta ria Yesu.
Ndoa yako itakuwa ya baraka kuliko ya awali katika jina la Yesu.
Enyomba neba y'amaseseni kobua ya kare Ase erieta ria Yesu.
Biashara yako itakuwa ya baraka kuliko ya jana katika jina la Yesu.
Ebiasara byao bibe by'amaseseni kobua ya Ase erieta ria Yesu.
Uzao wako utakuwa wa baraka kuliko uliopita katika jina la Yesu.
Okoibora kwa maseseni kobua okore Ase erieta ria Yesu.
Inua mikono, sema amen.
Imokia amaboko teba amen.
Haleluya.
Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba Bwana wa majeshi ataleta amani, ataleta amani inayopita fahamu za mwanadamu, inayopita hekima za mwanadamu.
Amariko agoteba Omonene bw'emeganda naleta omorembe Naleta omorembe eyuetete obirengere bya mwanyabanto eyuetete obong'aini bwa mwanyabanto.
Mwanadamu anaweza ona ulianza vibaya, lakini mwisho wako utamaliza vizuri katika jina la Yesu.
Omonto nabakora amagoso lakini okwegukora kwao nokore buya ase erieta ria Yesu.
Nabii Hagai anaambia wana wa Israeli, nataka nikupeleka kwa haraka kuhusu hiyo historia.
Omobani Hagai agotebia abana ba Israeli ntete nkwere bwango ase historia eye agotebia abana ba Israeli buna
Anaambia wana wa Israeli ya kwamba nyumba ya sasa inayojengwa, nyumba ya sasa inayojengwa haitakuwa tena kama ile nyumba ingine, itakuwa ni nyumba ya baraka.
enyomba yabona ekwagacha enyomba yabona ekwagacha tekoba buna enyomba eria nebe enyomba y'amaseseni.
Hagai akaambia wana wa Israeli, akawaambia miaka 70 mulikuwa kule Babeli, mulikuwa pale Babeli mukiteswa, mukiteswa kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini nyumba hii itakuwa ya baraka, nyumba Solomoni aliyojenga.
Hagai akatebia Abaisraeli akabatebia emiaka 70 mwarenge mahe mwarenge Babeli mogochando mogochando okoba ya Yesu Kristo lakini enyomba eye neba y'amaseseni enyomba Solomoni agachete.
Maandiko inasema ya kwamba Sulemani alijenga nyumba ya dhahabu, nyumba ya kifahari, nyumba inayopendeza.
Amariko agoteba ng'a Sulemani akagasa enyomba y'ethahabu enyomba engiya embeka
Lakini katikati ya ule uongozi Waisraeli wakiteswa, hekalu ya Bwana ikabomolewa, hekalu ya Bwana ikabomolewa.
lakini ase katikati oyo oborai Israeli bagosana enyomba ya Nyasaye gatagwa enyomba ya Nyasaye gatagwa.
Ninaona Mungu anatenda mema katika jina la Yesu.
Naro omonto okora ase erieta ria Yesu.
Maandiko inaniambia Babeli ikafika mwisho, ikafika mwisho.
Amariko agoteba Babeli gaika omwerio gaika omwerio abana ba Israeli bakabekwa bosibore bakabekwa bosibore ase erieta ria Yesu.
Wana wa Israeli wakaweka huru, wakawekwa huru katika jina la Yesu. Sikia, ile nyumba Sulemani aliyojengwa, nataka nikuleta picha kutoka juu.
Igwa enyomba eria Sulemani agachete ntete nkorete ebicha korwa amariko agoteba
Maandiko inasema, naposoma Wafalme wa Kwanza 5 na kwenda 6, utaona vile Sulemani alijenga kanisa, hekalu ya Bwana iliyokuwa inapendeza, hekalu ya Bwana iliyokuwa inapendeza.
kero ogosoma Abarwoti abatang'ani okorora buna Sulemani agachete ekanisa enyomba ya Nyasaye yare kogokia mono enyomba ya Nyasaye yare kogokia.
Haleluya!
Haleluya.
Lakini ikabomolewa.
Lakini egatagorwa
Maisha yako unayojenga kwa miaka mingi yanaweza bomolewa kwa siku moja.
obogima bwao kwagachete amatuko nabagosarigwa
Hekalu yako umejenga kwa miaka mingi inaweza bomolewa kwa siku moja.
enyomba ekwagachete ase amatuko nabegotagorwa ase
Haijalishi ni ya kifahari, haijalishi inapendeza, inaweza bomolewa kwa siku moja.
temanyeti nengiya temanyeti ngogokia nabegotagorwa ase rituko erimo.
Babeli walikuwa wanateswa, maisha wana wa Israeli wapitia wakiwa mji wa Babeli.
Babeli barenge gochanda obogima abana ba Israeli bairete barenge Babeli amariko agoteba ase emiaka 70 bagachandwa bagachandwa lakini Nyasaye agatoma omoruoti Koreshi akamotoma akamotebia atoli Moyahudi atoli Moyahudi
The Bible says for 70 years waliteswa, waliteswa, lakini Mungu akatuma mfalme Koreshi, akamtuma akamwambia, wewe sio Myahudi, wewe sio Myahudi, lakini utajenga hiyo kanisa.
lakini nogase enyomba
Kupitia mfalme Koreshi wakaanza kujenga.
goetera Koreshi agachaka kwagacha ase emiaka 16
Baada ya miaka 16 nyumba ya Bwana ikabaki bila kitu, lakini Bwana ashukuriwe, anaweza tuma mtu sio wa ukoo wako akaokoe hekalu ya Bwana.
enyomba ya Nyasaye agatigara bila kende lakini Nyasaye abakwe nabagotoma omonto ase obogima bwao atorie enyomba ya Nyasaye.
Sema amen.
Teba amen.
For 16 good years.
Ase emiaka 16.
Wakaanza kujenga.
Bagashaka kwagasa.
Wakaanza kujenga kanisa la Bwana.
Bagashaka kwagasa ekanisa ya Nyasaye.
Maandiko inasema Hegai 2 ukisoma mara mstari wa 3,
Amalika agoteba. Agaibere osoma isato.
wakaona huruma sana.
Bakarora amabera mono.
Wakaona huruma sana.
Bakarora amabera mono.
Kanisa ya pili iliyokuwa inajengwa haikufananishwa na ile Sulemani aliyojengwa.
Ekanisa ya kabere yali kwagasa. Tebwekanire n'eri Sulemani agasa.
Madhabahu ilikuwa inajengwa haikuwa kama vile ya Sulemani.
Amadhabahu ali kwagasa. Tarenge buna ya Sulemani.
Maandiko inaniambia wakalia, wana wa Israeli wakalia, wana wa Israeli wakalia.
Amalika agoteba bakarera. Abana ba Israeli bakarera. Abana ba Israeli bakarera.
Ndipo Bwana akamtuma nabii Hegai akaambia, enda kwa hao watu uwaambie, haijalishi udogo wenu, nitakuja peke yangu, nitasimama peke yangu na milipuko itafanyika.
Erio Nyasaye agatoma omobani Hagai akamotegenda ase abanto obatebie temanyete ning'ise nche bweka nintenene nche bweka nemeripuko nekoleka.
Wakaanza kujenga hekalu, japo kwa machozi wakajenga hekalu, japo kwa mateso wakajenga hekalu.
Bagachaka gochaka ekanisa nenya amaiga bakaagasa ekanisa nenya ase omochando bakaagasa hekalu.
Haleluya!
Haleluya.
Kama unaamini sema amen.
Onye kwegena titeba amen.
Ndipo Bwana akamwambia Hegai, akawaambia katika hiyo nyumba.
Nyasaye akamotebia Hagai
Ndio maana nikasoma mstari wa 9, katika hiyo nyumba mumejenga kwa machozi, nitawapatia amani, nitawapatia hekima, nitawainua viwango vingine, sitawaacha.
akamotebia ase enyomba eye naki agosomera omosike ase enyomba emwagache ase nimba omorembe nimba echisemi okereria ebiwango binde tikobatiga
Hey, sitawaacha.
batiga.
Kama unaamini inua mikono, sema amen.
Onye kwegena timu kyamake teba amen.
Haleluya.
Haleluya.
Nyumba ya pili, Bwana akamwambia, haijalishi udogo uliopo, lakini nitafanya amani katika nyumba yako.
Nyasaye akamotebia temanyete lakini ninkora omorembe ase enyomba yao
Ninaomba katika huu unabii, Bwana afanye amani katika maisha yako katika jina la Yesu.
agosaba ase obobani Nyasaye akore omorembe ase obogima bwao ase erieta ria Yesu.
Mawazo ya mwanadamu hayawezi fananisha na mawazo ya Mungu.
Ebirengere bya mwanyaba takobwekaniwa n'ebirengere bya Nyasaye.
Kalenda ya Mwenyezi Mungu haiwezi fananishwa na kalenda yako.
Ekalenda ya Nyasaye tekobwekaniwa n'ekalenda yawe.
Nimekumbuka hii wiki iliyokuwa inapita, kuna watu walinifungia njia, wakafungia pasta eti asipite na gari, lakini nikasikia ya kwamba Bwana anaondoa katika jina la Yesu.
Onyohire ewiki eyaetete abantu mbali bamusegetende bagasekera pasa etache lakini akaiwanga Nyasaye ngorusia
Analeta amani.
Hey!
Bantu bande mbatageti yotarebia.
Watu wengi hawataki utembee vizuri.
Omwalimu nono uisoka abantu mbatageti.
Unapovaa vizuri watu hawataki.
Talie bakwangete bosobosomba.
Sio kwamba wanakukataa bure.
Ni vile hawafurahi kuteseka vile wao wanateseka.
Ni nenge nchobatako kirino wote
Nikapata ufunuo mwingine sana.
akanyoroka igolirwo kaneno akasema hivi.
Ingateabaiga kama kagari kadogo kanaweza leta changamoto kwa kijiji,
Onye gari enkena bekorete emechando ase ekenyoro.
nitanunua gari mzuri, nitanunua gari mzuri, nitanunua gari mzuri.
Nagore enene. Nagore egari nagore egari
Inua mkono niambie amen.
Imokia moko teba amen.
Haleluya.
Haleluya.
Naye gore gari sieta ya Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Wakaanzia kile njira. Kuna wale ambao wamepita kwenda huko juu, wakaniwekea beacons, wakasahau there is a God more than beacons.
Wakamfungia njia. Na wale wamepiga bali gocha. Bakamubekera chipika. Bakaibanga Nyasaye ole bikoni.
Hey, haleluya.
Haleluya.
Nikamanyaiga injili ya bantu mbatageti torandi, lakini tutaihubiri kama vile Petero, tutaihubiri katika jina la Yesu.
Akajua hivi. Injili ya watu hawataki kuhubiri. Lakini ntorerande. Kuna Petro arandete. Asemieta lya Yesu.
Sema amen.
Teba amen.
Haleluya.
Haleluya.
Awo nsiekere nchira nonye buli mumbabu ati
Akamfungia nje. Hata shamba hawana kwa jina la Yesu.
asegetari ya Yesu nande mbako nyorekera basiekire inatangaza watapata, maana wamefunga baraka.
Na watapata wamesema mbakonya akaba baziki amaseni.
Haleluya.
Haleluya.
Wakafunga, wakafunga kutoka kwa mimi mali naishi juu, wakafunga mpaka kwa pastor,
Bakasieka. Bakasieka olwasamenyete mpaka sipasta.
maana walikuwa na ajenda.
Okoba mbabwate nelingana.
Wameshindwa kutumaliza kwa uchawi, wameamua kwa vitendo.
Basiri ko bakora soboro. Bona bachakira sebiko.
Wameshindwa kutumaliza kwa wale ambao wanaowasaidia, lakini sisi wakasahau those who trust in giants, lakini sisi tunamtumikia Bwana.
Basiri ko bakora. Gochia se bali bako bakonya. Bona bakaebanga bali bagaigene tasi Nyasaye. Balawe bako makola Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Bantu mbale batugite chinyang'ago
Kuna watu wamevuka mpaka mafisi kwa nyumba zimewalinda.
nyumba ing'e chibarendete nasabire Nyasaye atiro kinanye ndagira serikali ya Yesu.
Ameomba Mungu ajionyeshe kwa Haleluya.
Haleluya.
Hey.
Chitabie ne ndagira Chikoro moko buya kabisa.
Aziambie kwamba hizi ni chakula. Ziwang'ata mikono.
Wakege kurate abesabere.
Piga nduru wang'abere.
Nsabere. Nsabere.
Ng'abere.
Hey!
Hey!
Bantu mbale mpaka chingiti.
Wamefuga mpaka manyoka.
Haleluya.
Haleluya.
Chibarendete.
Zimewalinda.
Goko muramake goko tuko tuli korara.
Unapomtukana kidogo usiku huwezi kulala.
Yani okoiyagia obotuko obogima.
Yaani unajikuna usiku mzima, unajikuna usiku mzima
Okoriga mura obotuko obogima. Ng'enchigwa ese ng'encho gwapinga amang'ana aye.
kwa sababu ulipinga maneno yake.
Natomire erieta ria Nyasaye.
Ametuma neno la Bwana
Eriribwete chinguru n'ebintu byansi.
hilo limeshinda nguvu na vitu vyote, liweze kutenda mambo mazuri katika maisha yako, liweze kukulinda kwa jina la Yesu.
Rinyare gokora amaya ase obogima bwago. Rinyare gokorenda ase erieta ria Yesu. Teba amena, amena. Haleluya.
Haleluya.
Wana wa Israeli wakateseka chini ya Babiloni.
Abana ba Isiraeli bagachandika Babyloni,
Lakini Mungu akatuma mtu ambaye hakuwa Myahudi akawakomboa.
lakini Nyasaye akatuma omuntu otali Muyahudi akawatoa
Nonye naye Nyasaye ngutuma none kerentane getorie famili yabo.
hata wewe. Mungu atatuma hata aokoe familia yako, atatuma hata kipofu aokoe familia yako kwa jina la Yesu.
Gutumare na numuko atorie famili yabo. Ase erieta ria Yesu. Usikate tamaa, usikate tamaa.
Toba sako kwa moyo, kwa moyo.
Amani Mungu anasema inapita ya awali.
Nyasaye agoteba ngwetayo ayakara
Baraka ambazo Mungu atakupatia zinapita ya awali.
amaseseni Nyasaye arakwa ngwe echiweta emambi yawe bakeberera ko bwa lero
Your tomorrow must be greater than today. Sitaki uniambie juu ya leo yangu.
tinde tonte bigoro ya lero yane tonte bino
Sitaki uniambie vile hata sijui kuvaa. Sitaki uniambie vile nalala njaa.
tinde tonte bina nkoraransa ndebye boroli bwa mambi yane ndebye boroli bwa mambi
Niambie ushuhuda wa kesho yangu. Niambie ushuhuda ya kesho yangu. Maana kesho yangu inabeba baraka, inabeba ushindi katika jina la Yesu.
okobe mambi yane mbwate imugetyo bobwi asili ya Yesu.
Tiagontebi na chandikite miaka emikuru.
Acha kumwambia alivyoteseka miaka ya nyuma.
Onye gotagete gontebi na kingo chikoba.
Kama unataka kumwambia atakapokuwa, mwambie kesho yake itakavyokuwa.
Tebi na kimambi yane guchikoba. Onjokero yino motebi ntebi goro yane ya mambi.
Umwambie, ambie mwenzako kwamba niambie kesho yangu.
Tebi goro yane ya mambi. Tiakondigere lero.
Acha kuniangalia leo.
Tebi goro ya mambia.
Niambie juu ya kesho.
Hey!
Hey!
Kakorigereria amaya wete ira gwitomo.
Haibo.
Rigereria maya ayagocha mambia.
Ai. Sema tena.
Haleluya.
Haleluya.
Kakorigereria amabaya gwete ira gwitomo.
Isia.
Rigereria maya ayagocha. Patia mtu wifi umwambie inakuja.
Paulo talikole matabi ngosa hale.
Mazingira ya nyuma, wana wa Israeli walikuwa wametoka utumwani.
Abana ba Israeli balenga barweta soboso.
Waliporudi Yerusalemu, maandiko inasema walikuta hekalu zuri la ya Sulemani
Kibairanete Yerusalemu. Amalika goteba. Bakanyora enyomba engiya Sulemani agasa.
limebomolewa kabisa na kuwa kifusi.
Yataweiro kabisa. Yabeire kebusi.
Ikakuwa kifusi.
Yabeire kebusi.
Kifusi inatokana na maporomoko ambayo yaliyobaki
Ekebuse. Erigo kurwa sama ogotago kwama.
baada ya kuweka simiti.
Ase baada ya kubeka simiti.
Ukibomoa ama itomiro bigotigara.
Gogotago. Hivyo vitu vinavyobaki.
Haleluya.
Haleluya.
Badala ya kubomolewa, mimi ningeona wangejenga, lakini Bwana alikuwa na mpango mwema.
Ribaga lyogotagorwa. Akarore bareo. Lakini Nyasaye arenge n'omoroberi
Baada ya kifusi, baada ya kifusi, Mungu anakuinulia madhabahu yaliyo ya neema katika jina la Yesu Kristo.
omwere bw'ekebusi. Omwere bw'ekebusi. Nyasaye akaimukira amadhabahu arene ase erieta lya Yesu Kristo.
Mfalme Koreshi
Omorwoti Koreshi
alilia akawaambia wana wa Israeli,
akarera akabatebia abana ba Israeli
miaka 16 hekalu la Bwana limesimama.
emyaka 16 enyomba ya Nyasaye yatenene.
Mimi sitapinga kile Mungu alichoweka ndani.
Inche tingopinga kere Nyasaye abekire ime.
Anza kujenga hekalu la Bwana.
Chaka kwagacha enyomba ya Nyasaye.
Bonyancha, anza kujenga hekalu la Bwana.
Chaka kwagacha enyomba ya Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua oise gokora amaya oikasegete ochako imurungania amaya yonsi kwenye kuwa buruge ile akoba zero.
Omaete utakapotenda mazuri ufike mahali uanze kulalamika. Yale mazuri ulikuwa umepalilia yanakuwa hamna kitu, yani sufuri kabisa.
Haleluya.
Haleluya.
Amaya alikuwa akorire miaka yonsi asenge choko imurungania ogochaka zero.
Yale mazuri umetenda miaka mingi, kwa sababu ya kulalamika unaanza tena vizuri.
Musa aliponungunika mbele za Bwana akavunja ahadi za Mungu.
Musa kera alalamika bose Bwana akabuna machikanya sana,
Ilibidi aende tena mlimani akaanze vizuri.
ekabidi achagando egetunwa.
Ninaomba usipite
Batwetere alie
kwa sababu ya kunungunika.
okoba yokolalamika.
Kunungunika imevunja hata boma zetu kwa sababu ya kutojua.
Okwemulungani kwabuli naye chinyomba chaitu okoba yogotamanya.
Haleluya.
Haleluya.
Okoimurungania asiniga gwasaria ebintu.
Unalalamika kidogo unaharibu mambo.
That's why in a family setting,
Ase nka
omusacha n'omukungu bamenyire emiaka eminge sana, baigwanaine buya, rituko erimo ase eng'encho y'obororo
mwanaume na mwanamke wameishi miaka mingi, wamesikilizana vizuri. Siku moja kwa sababu ya hasira,
nabo omonto abwate ebinto enyomba engima agorire chibesa chinyinge sana.
mtu anaweza akapasua vyombo vyote amenunua kwa gharama kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maneno wako
Etibi kwagorete engiya
TV ulinunua nzuri, imefanya nini?
nki yakora nyetige kiagirire innocent.
Iache kwa sababu haijui chochote.
Ekabati engiya kwagorete inki yakora nyetige temanyeti kende aye nayo omanyete emechando yago.
Kabati nzuri ukanunua, imefanya nini? Iache, haijui chochote. Wewe ndio unajua matatizo yako.
Haleluya.
Haleluya.
Rosia obwanchani na abanto bago, tigakorosia obororo na etibi gose ekabati.
Tengeneza upendo na watu wako. Acha kutengeneza hasira na TV na kabati kubwa.
Kwagorete egetanda ekiya ase eng'encho y'obororo ukapasua.
Ukanunua kitanda kizuri kwa sababu ya hasira, wakaata
Kuna siku nilisema mtu ambaye anaitwa mlevi, mlevi kwa sababu ya shida anazopitia anasema wacha niende kwa marafiki wangu,
itukondiratebete omalevi okoba yemecha eryagwete nabagotenga ng'enda ase abasani
yaani waninunulie pombe nilewe nisahau yanayopitia.
ng'ende bangolera amaru ntinde ng'ebe.
Ekene kia mang'ana ogenda otinde weba
Ukweli anaenda analewa anasahau
ase chingaki chinsinini amaru ari Nyasaye akare omuya achaka koera
kwa muda mdogo. Ile pombe jinsi Mungu alivyo mzuri anaanza kuishi
bono nari okoinyora ng'a aria ase gwatigete emechando yago aria ari nokonyenyorera onye ngwasibeti binto aria ari nogochakera gosiberia ebinto onye nkwabusete bwogo maru tari korosi bwogo korenda amaru niga agosaria.
tena. Nakumbuka pale alipoanza matatizo yake, pale pale ndo utaikuta. Kama ukuosha vyombo pale pale ndo unaanza kuosha vyombo. Kama ukufagia kwa pombe itengeneze, pombe inaharibu.
Haleluya.
Haleluya.
Vitu vya dunia zisikudanganye.
Ebintu byese mbiko maina omene nabako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alikuja kumaliza
Omorwoti achite gukora
utumwa wa miaka 70 wa Waisraeli.
obosomba bw'emyaka 70 bw'Abaisiraeli.
Baada aliposhinda ufalme,
Baada y'okobua oborwoti,
alisema lazima nirejelee nyumba ya Bwana.
agatenga ngoikangiranirire enyumba ya Nyasaye.
Mfalme Koreshi kwa amri kubwa
Omorwoti Koreshi ase ogochika okonene
akaamuru kufadhili ujenzi wa hekalu la Bwana.
akarwa ogochika gokora enyumba ya Nyasaye.
Na katika hii ibada ninaomba kupitia amri ya Mwenyezi Mungu uhifadhi hekalu la Bwana Yesu Kristo.
Nase ibada ngosaba gwetera ogochika kwa Nyasaye orosie enyumba ya Nyasaye.
Usiwe mmoja wao wa kubomoa, bali kuwa katika wale ambao watajenga katika jina la Yesu.
Toba oyomo bw'abatagore, kaba oyomo bw'abali bakwagacha ase erieta ria Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omone nabako.
Kuna mambo nataka ujue.
Amang'ana arate tumanye.
Jana na leo ni tofauti,
Igoro na lero ne tofauti, na mambi ne tofauti.
na kesho ni tofauti. Usiangalie unayopitia leo asubuhi,
Tobasa korigereria aria ogwetera lero,
tazama kesho ya furaha.
rigereria mambi y'omogoko.
Tiagoteba ng'a noe gari tigucha gogotoro chinchera chaka korosia enchera ase okwegena.
Acha kusema hata gari haiwezi kuja kwako uone njia. Anza kutengeneza barabara kwa imani.
Kuna watu ambao kwa sababu ya laana za ukoo,
Abantu mbale okoba yamaragereriyo yo
ile gari ambayo itawahi kuja kwa boma yao
egari erache ese enka yabo
ni ile ambayo imebeba casket yake.
neri eimogetie omobere oye, lakini ase amadhabahu
Lakini kwa hii madhabahu ninatakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo utaendesha gari hata kama huna imani, utaendesha gari kwako, magari yatapakiwa.
bakanire ase erieta ria Yesu, ase erieta ria Yesu Kristo norundie egari noe tobwati okwegena norundie egari bwogo chigari nchipaki.
Abantu bali pastor batwete eplan yokwagacha omukyalo
Wale watu waliwapa sasa plani ya kujenga
bagatotebing'a parking enene etoke esaya.
kwamba parking kubwa ipatikane mahali pale.
Juzi nilikuwa naangalia clip,
Mwiso ndale kuligereria ekiro
ukipata mtu ako na Prado
wakonya omonto obwate Prado gakorukoruma nenye tomomanyi okominyoka gochia komokwana.
akitoka kutoka ndani, hata kama umjui, unakimbia kwenda kumsalimia. Ukipata mtu anatoka ndani ya Probox, hata kama unamjua wala umjui, unangoja akuje kufanya nini?
Okoronyora omonto okure ase Prado nenye komomanya naye tomanya okoganya ache gokoraki gokwana.
Bwana Yesu sana.
Munaba aseke
Ni kwa nini? Heshima ingine haikuji kwa sababu ya kulialia hapa kanisani kila siku.
Ogosikwa konde nkori gocha okoba yokorera ekanisa.
Tamani kubadilisha maisha yako.
Chaka gochenja obogima bwao.
Genda bwo uchake kwa gache permanent.
Enda kwa kwanza kujenga permanent.
Toba saba ndaito bwati pesa.
Waseme kwamba huna pesa.
Amarikao tebe ni yonsi Nyasaye okorwa.
Maandiko nasema kwamba mali yote Mungu anapa na Mungu anapeana kwa wale wanaowapenda.
Nanda kwose balianchete. Hey. Haleluya.
Haleluya.
Chaka kusangilia magena.
Anza kukusanya mawe.
In fact, allow me to declare this.
Mwansera kwa tangase.
In the next 2 years, mtu yeyote wa hii kanisa la Bonyancha ama kutoka nyumba ya matope
Ase miaka ebere. Motondo bwensi bekanisa ya ng'anya kurwa ase nyumba ya matope.
katika jina la Yesu.
Ase lieta lya Yesu.
Ama
Ng'anya
watu wengine hawezi okoka kwa sababu ya maisha yako,
bantu bande mbagotoleka okoba y'obogima bwabo.
kwa shida unazopitia, kwa sababu ya kueleza rafiki zako, unawavunja moyo kwa sababu ya kuokoka.
Okoba y'emechando eryogwetera. Okoba yogotebya abasani babo. Kwaba buno omoyo okoba yogotoleka.
Pastor William, leo hii ungekuwa nyumbani na fimbo unasema unajua amuoni yuko mgonjwa.
Pastor William. Lero igakange orengaro.
Kuna watu hawezi okoka.
Bantu mbaye baratoleke.
Lakini watu wanapoona huko katika nyumba ya Bwana bado huko hai, watu wanabarikiwa.
Lakini kibakorora se nyumba ya Nyasaye. Abantu bagosisenikwa.
Bwana Yesu Kristo, Yesu asifiwe sana.
Omwana n'abako.
Mwalimu, utaendesha gari in Jesus name.
Mwalimu. Norundie gari. Ase erieta lya Yesu.
Egari nitachega irame kuchukubia kuganja korokana
Lami itawekwa hapa haijawahi onekana.
Piga makofi maana leo ndio utakuja kupiga.
Aka chini kobi.
Katika miaka ya nyuma huu mji haukuwa kitu, wale ambao wako na historia.
Ase miaka ya mai. Mochoto lenga gento bali bali nesto.
Lakini kuna wakati nikiwa mdogo nilikuwa nashikashika maneno.
Chinga kinchirale alengo mokaro kupata bakabuka.
Nonya duka njarengega, lakini epanja arengo.
Hata duka haikuwepo. Lakini baa ilikuwepo.
Kwani kuiboria seki epaero, lakini tukataka ekarari.
Umewahi kujiuliza baa ipo lakini ipo mbali.
Lakini mtumishi wa Mungu alipokuja hapo Bonyancha
Keromo somba Nyasaye chitebo Nyancha.
akatabiri akasema maisha ya hii mji ibadilike.
Akaba nagateba omochi wo obogima bw'omochi bw'oche.
Leo hii ukiona imebadilika, kuna watu wamelipa gharama.
Lero igokoro yasensi. N'abantu baakanire
Nawe kubali kulipa gharama, maana Mungu amefungua njia.
nayancha gwakana egarama okoba Nyasaye were chinchi.
Haleluya.
Haleluya.
Njira yenge kulugoro ganja engono.
Enchera njia kutoka hapa juu haikuwepo.
Kulugoro gacho ndi gwetoro sana hii.
Kutoka huko walikuwa wanapita msituni.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Nyasaye atokigwe.
Maana njia imeanza kupanuka.
Okoba enchera yansire kuigoka.
Nonyene yekirete moinoga.
Hata ilikuwa
Tiga batebia abantu ngaramite yoga.
acha kuambia watu kwamba
Batebie ramitoka bwate Bonyancha nyanya koroka nani Yesu ya Yesu.
waambie lami tulionayo haijawahi onekana kwa jina la
Tabiri yaliyo mazuri katika jina la Yesu.
Bana yalama asili ya Yesu.
Onyesha wako sana.
Munene bako.
Udogo wako sasa unaweza pimwa kwa macho ya mwanadamu.
Abakebwa bo. Nabo bogopingwa sa maisa mwanya bana.
Aseme hata leo hii ukulangi vizuri,
Atera nyanyala tindi koragira buya.
lakini ajui kesho yako inakuaje.
Lakini tama itimambi yabo ngakia kwa.
Nyasaye kokoetera chombo kulia mabere mpaka kichine kwarigereria abo.
Mungu atakuletea ng'ombe unakula maziwa mpaka mengine unayangalia.
Bwana Yesu abakusana.
Mungu asifiwe.
As a man thinketh,
Buno omuntu akorengere.
so he is.
Nabale.
Ukisema siwezi, utabaki hapo, wenyewe tunasonga.
Gogo tati nkonya. Notigara lakini abande ngosika tole.
Ukisema hata gari sijui kuendesha, utabaki hapo, sisi tunasonga.
Kogatene nyaga itimeti korungi. Notigara abu ntu ngoso ngosika.
Anything you declare, kwa sababu ulimi wako uko na nguvu, uko na mamlaka ya kubadilisha maisha yako.
Kende gyonse kokwa. Okobo oromeme rwago. Ndole nechingo. Ndobwate okobu. Bowonsoro obogima bwao.
Tamka yaliyo mazuri kwa familia yako.
Bwana yarara yase familia.
Kukoboka mambitebi Nyasaye, ebiasara byana bibe biya ase erieta lya Yesu.
Unapoamka asubuhi mwambie biashara byangu viwe kwa jina la Yesu.
Yakogenda ebiasara utali kusaba.
Acha kwenda biashara au hata uombi.
Kuna watu wengine wanaenda biashara kwa sababu ya mshene iliyo sokoni,
Wakwenda biashara kwa ya mshenee chini.
kwa sababu ya ebyombo bikarororo.
Kwa sababu ya chama vilivyoko pale.
Lakini nataka nibadilishe mawazo yako.
Lakini tete nchenche birangere bya.
Enda sokoni ukijua Mungu anaenda kukubariki.
Gende chiro. Komaete nyasango cha wose.
Stoki yako haitarudi tena katika jina la Yesu.
Stoki ya wote kwela na ine. Asili ya Yesu.
Sema amen.
Teba amen.
Katika jina la Yesu.
Asili ya Yesu.
Amani Mungu atakayokuletea
Omulembe Nyasaye arakuletere.
haitakuwa tena kama ya jana.
Tekoba buno tokoba buno igoro.
Nataka nikwambie mambo matatu ambayo unastahili kupaswa kujua.
Ndete ngotebya mang'ana atatu. Ayo bwana atakomanya.
Kwa wale ambao wanaandika, sema
Ase bali bakolika
picha yako ya leo ni tofauti na picha yako ya kesho.
Ebicha yawe ya lero ne tofauti n'ebicha yawe ya mambi.
God has a good plan for you.
Nyasaye nale n'omuloberi omuya naye.
Gokorara tebia omonene iga ebicha yane ya rero neya mambi neng'ao.
Unapolala ambia Nyasaye Mungu hivi, picha yangu ya leo na ya kesho ni tofauti.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Yeremia 29:11 amalika otanga
Maandiko inasema ya kwamba yale ambayo ninayowawazia
alimba mbabe mbarangereti namaya
ni mema, kuwapatia tumaini siku zote zisizokuwa na mwisho.
kobawo semelia matuko chilijira aliata bwatyo mwene.
Haleluya.
Haleluya.
Picha yako ya kesho, may God change it in Jesus.
Ebisha yawe ya mambia Nyasaye nyonchora sileta lya Yesu
Kila ambacho unastahili kujua, uko chini ya maandalizi,
kilibwanete kumanya olense yokorosiwa,
uko chini ya maandalizi.
olense yokorosiwa.
Teba amen.
Sema amen.
Kulia kwako ni maandalizi, kulala njaa kwako ni maandalizi, kutukanwa ambao umetukanwa ni maandalizi.
Okolera kwao nokorosiwa, korara nchara kwao nokorosiwa, okora mukwara bino nokorosiwa.
Haleluya.
Haleluya.
Tamani kuandaliwa.
Kabanerango yokorosiwa
Uwezo ambao ulio ndani yako
okobwakora ime yao
unashinda fahamu za wanadamu,
ekobwete ebirengere bya mwanyabantu,
unashinda hekima za mwanadamu.
kobwete chisemi cha mwanyabantu.
Yako haitegemei uchumi wa hii nchi,
Emambi yao tetegemeti uchumi yense,
haitegemei mazingira ambayo unayoyapitia,
tesemeti amazingira ogwetera,
inategemea nguvu iliyo ndani yako katika jina la Yesu.
esemereti chinguru ichire ime yago ase erieta lya Yesu.
Philippians 4:13.
Filipia 4:13.
Ile nguvu iliyo ndani yako, kesho yako inaitegemea.
Chinguru chiri chire ime yago mambi yago nechisemereti
Unachopaswa kufanya, namba ya pili,
ekero bwenete gokora
ili kesho yako ikuwe kubwa,
eri mambi yago ebenene
ni lazima hatua hizi leo.
lazima ebitambukere ebirero
La kwanza,
kina kora egasi,
fanya kazi kwa uaminifu na weka bidii.
kora egasi ase obwegenwa na obeke omoki.
Enyomba erio okorara Nyasaye na bakonyechinchia ukiwa na bidii na uaminifu katika nyumba ya Bwana.
Hiyo nyumba unalala, Mungu anaweza kuibadilisha. Kore no nomoki nobwegenwa ase nyumba ya Nyasaye omone nabakwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 10 mstari inasema ya kwamba
Emereng'ani 10 egoteba ng'a
mkono wa mnyonge
okoboko
yomworo huleta maskini, huleta umaskini, bali mkono wenye bidii
kw'omworo gokoreta obotaka, gokoreta obotaka, lakini okoboko kw'omoki gokwaibora gokomenta.
huzalisha ama huzidisha. Weka mikono yako juu, sema: Baba yangu, ninaomba mikono yangu izidishe katika jina la Yesu.
Beka amaboko ago igoro, teba baba ya ngosaba amaboko anamente ase erieta lya Yesu, ngosaba amaboko tebasa gosemerwa ase erieta lya Yesu.
Ninaomba mikono yangu isipungukiwe katika jina la Yesu. Sema amen.
Teba amen.
Mungu ubariki mikono ambayo inayokunjwa
Nyasaye akogosesenia amaboko ari akorambora
na anabariki kazi ya mikono yako.
nagosenie egasi y'amaboko ago.
Ukitaka kujenga, wacha nikupatie hekima kidogo.
Gokogani kwagacha tigakwelisa emyake,
Enda leta mchanga, weka chini.
leta omushanga bekansi.
Tiakunya kogo ng'okoreta omuchanga abarogi ngocha bari banyukuni ng'a twagacha leta.
Acha kuogopa kwamba nikileta mchanga wachawi watakuja kuushika wauguze kwamba sitajenga.
No inche nachete ng'aleta omuchanga niore nsabu nimbwate okwegena.
Hata yeye alileta mchanga na uko hapo na ana imani.
Haitachukua muda, uko hapo tu na hakuna mwenye hajawahi.
Unaona? Na mtanya kuiba.
Haleluya. Tiakutwara uwowa bwa abarogi.
Acha kuwa na uoga wa
Oborogi bwa nyamwanyabantu mbuisaini borogi bwa Nyasaye.
uchawi wa binadamu hautoshi uchawi wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Leta amatofori beka hapo.
Leta tofali weka hapo.
Naende nyakwaniro nyatebi ng'onde bwesi orakuna okunire eri endorero ya Nyasaye.
Alafu uyaongeleshe uambie kwamba yeyote atakuguza ameuguza jicho la Bwana.
Mambi yaye imokochorwera omwana omotebi ng'a nabekire ase ense okwagacha kwane.
Kesho yako uje umtolee Mungu, mwambie kwamba nimetoa kwa sababu ya kujenga kwako.
Utaona vile Mungu atabadilisha maisha yako.
Na wala kuna Nyasaye achenje ubuzima bwako.
Genda rosie egete ekiya.
Tengeneza geti nzuri.
Noekero okorangeria omosomba Nyasaye akagocha korugeta.
Hata wakati unapoita mtumishi wa Mungu akija kutoka mlima,
Anointing inaanza kumwagika anaposonga katika jina la Yesu.
mafuta yanamwagika kwa jina la Yesu anapoendelea kusonga.
Haleluya.
Haleluya.
Na Chiete omosombori one day Victor
Akaenda kwa yule mtumishi one day.
akanitia moyo sana.
Akamuoa moyo muno.
Yaani abete nyuma ya ebirore.
Ameweka nyumba yake vioo.
Inkamanya iga Nyasaye tanga mwanya bantu.
Akajua hivi Mungu sio kama binadamu.
Abantu babwete takubika birore.
Watu walizani hata weka vioo.
Obeke chuma yedirisa aligaramika.
Ameweka dirisha ya chuma.
Alikuwa na mawazo mazuri.
Abwate bilengere byebia.
Bwana kubariki katika jina la Yesu.
Nyasaye senya senya ya Yesu.
Bwana sababu sana.
Naba.
Nimejifunza mambo mengi sana.
Twerokereria mang'ana amange.
Watu hawakuchukia eti kwa sababu uko mbaya.
Bantu mbaliko kwanga kobora mube.
Nasenge njobotambe kogorora ekiriro Bonyanchari. Ngogenda ore ase omosike omosubati ominto kwagora nonya na omena gwachikori.
Unaenda kwa dada yako unanunua dagaa unaenda kula.
Nkogorora nonya chinyanya kwabeka ching'eni.
Unanunua hata nyanya unaweka mboga.
Nkogorora nonya na amaguta.
Unanunua hata mafuta.
Nonya na obosio bwango meka meka bore.
Hata sura yako kidogo inametameta.
Ekigioka kiabagechi.
Hiyo tu inawakasirisha.
Wanaanza kutia chuki ndani yako.
Waanza kubeka ofisi yao.
Lakini ninasema hivi, ile mavuno Mungu anaenda kukupatia
Lakini ngote oko gaso Nyasaye kwa.
iwapatie challenge in the mighty name of Jesus Christ.
Okwe challenge ya serikali ya Yesu.
It will never be the same again.
Tekoba na inde buna yale.
Unachopaswa kuelewa ya tatu,
Keliota kile komanyanga.
ni vizuri kukomaa katika kiroho.
Mbuya okina kemoika.
Kukomaa katika kiroho na kiakili,
Okine kemoika. Na kebirenge.
ili usikate tamaa.
Elio to kwa moyo.
Mtu ambaye amekomaa kiakili,
Omonto okinire kebirengere.
either physically or spiritually,
Okorekana na kemoika.
wakati mambo yanakuja ya dunia, he is able to weigh
Kera mangana yenzagocha. Ere na bakonyara kunyarora.
which way to go.
Nchera kiagochie.
And by the help of the Holy Spirit, hautachanganyikiwa, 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 utapenya katika jina la Yesu.
Nasobo konyi bwo moikomoche. Tokoburukaniwa. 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 Nwancha serikali ya Yesu.
Mithali 13 mstari wa 11.
Emereng'ani 13 mstari oyo 11.
Maandiko inasema ya kwamba mali inayopatikana kwa haraka
Amarika goteba obonda bokonyarekana ase obwango
inapunguka,
ebokoera,
bali yeye ambaye anayekusanya kidogo kidogo
lakini ori ogosangereria nkenke namenterwe.
ataongezewa. Ninasema utaongezewa kwa kile kidogo ambacho wanadamu wanasema huwezi, utaongezewa kwa kile kidogo ambacho umeanza leo.
Agoteba nomenterwe. Keria gakamwanya bantu bagoteba nomenterwe. Keria gakwachakera
Ninasema kesho yako utaongezewa katika jina la Yesu.
agoteba mambia nomenterwe ase erieta ria Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omwana nabako
Na kitu ambacho kinastahili leo ya mwisho,
negento tobwenerete gokora,
jua madhabahu yako ni gani.
manya madhabahu ago nararia.
Wacha kuchanganyikiwa.
Tiga koburukanigwa.
Leo unanipata kwa sababu nimehubiri vizuri nikakubariki,
Ero okonyora okoba na rande buya nagosesenia
unaanza kusema huyu sasa ndio anastahili kupatia fungu yangu.
gwatena oyo naye mbwenerete kuwa efungu yane.
Unavunja maagano ya Mwenyezi Mungu.
Okobuna okobwatana kwa Nyasaye.
Mimi ni kunibariki, unaweza nibariki, maana muda wangu hujafika wa kupokea fungu.
Inche nogonsesenia oransesenia. Okoba ngaki chiaye nchiraika chokonyora kuwa.
Haleluya!
Haleluya.
Unachanganyikiwa ukienda safari,
Okoburukaniwa gokwenda esabari.
mtu anakutuma kwa gari, anaanza kukuhubiria,
Omonto otomwa ase egari onsa gokorandera.
unasema huyu mtu amehubiri vizuri, unapeana pesa zako pale, haujui anadumu katika madhabahu gani.
Gwateba omonto oyandire buya. Kwana na chibesa chiago. Tomaeti madhabahu kiagokorera.
Unakuja hapa sokoni, unapata mtu yote anahubiri, unasema hey, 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 hey.
Gwacha echiro. Kwanyora omonto onde bwensi akora. Gwateba
Hapa kuna upako, unapeana pesa zako pale.
Abwo chinguru nchiro. Kwana na chibesa chiago.
Ile madhabahu inaanza kuzungumza, hii madhabahu inazungumza.
Amadhabahu aria achaka gokwana. Na amadhabahu aya gokwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omonene abako.
Haiwezi lingana.
Tekobwa tekoreng'ana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omonene abako.
Tumeitwa njia tofauti.
Twarangeire guchinchera ching'o.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna yule ambaye anataka kupora cha nguvu.
Naro otete gokoibera ase chinguru.
Sasa unaniangalia hapa tu unaona mimi hata nakupora.
Bono kwandigere gwate no enche gokoibera.
Kwa sababu ya kudumu madhabahu tofauti tofauti.
Okoba yokobera ase madhabahu tofauti tofauti.
Hauelewi, haujielewi.
Tomanyeti naye twemaeti.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omonene abako.
Nomaete munaro ragusabire mamincha.
Unajua kwamba kuna mtu anaweza akakuombea kinyume.
Ote wonere nkwe namba yanage nenero.
Anasema kwamba huyu ndo unaweza kumpa namba yangu aende nayo.
Ankong'ia sama sabo.
Aniweka kwa maombi.
Naende kwaminyoka nkaga risiri kwabogoria engoko kwamoirera ochikoria.
Tena unakimbia pale nyumbani unabeba kuku unampelekea.
Gakoria agoteba chinyagokwa bwango erinde naende gokwenda asa naende omweyende.
Unapokula anasema kwamba wafe haraka ili unapoenda kwake tena umpe nyingine.
Bono komochera kwamobori pastor, kibona chingoko chiane chigokwera, omanya gokobori iga, nkarenga kwanya koruera Omonene.
Unaenda unamuuliza pasta, kwa nini kuku wangu wanakufa? Anakuuliza hivi, mara ngapi umemtolea Mungu?
Gwachi koinyora ekwamwete engoko rimo kare sana.
Unakumbuka kwamba ulimpa kuku mara moja kitambo tena.
Bono gokomwaria okarioka, ateba nanyorire ekeumbu, nanyorire ekeumbu.
Sasa ukimpa mwendelezo anasema kwamba sasa hapo sasa ndo nimepata mambo.
Haleluya!
Haleluya.
Anakosa kukueleza neno la Bwana.
Obori wakueleza ling'ana lya Nyasaye.
Mtu ambaye amedumu katika neno hauhitaji kuambiwa utolee Bwana ndio ubarikiwe.
Omuntu obeerera ase ling'ana. Tataka eri gotebiwa eti orwere Nyasaye nario oseseni.
Ni wewe mwenyewe ujue ni wakati gani unastahili kutolea Bwana ili ubarikiwe.
Naye omanye nobwenerete kumanya ng'a ingaki ki obwenerete komorora Nyasaye.
Bwana Yesu sana.
Mungu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ukijua wewe ni nani, kesho yako itakuwa tofauti.
Kokomanya ning'o mambi yago nebe tofauti.
Bwana Yesu abariki sana.
Mwana nabako.
Hapa tuko na mchungaji wetu.
Ntora no musombo itu.
Haleluya. Na sadaka zetu tunampatia, maana yeye ndiye anainterfere on our behalf.
Haleluya. Esadaka yaito ne atokwa.
Ile siku utapata na mimi nimeanza kukuambia eti nipee kidogo,
Amatukali alanza wana na nche ng'anke.
ijua wewe unaenda kuzimu.
Manyaye wachira aera.
Baba hawezi kuwa wawili,
Bayoli mbanya kwa babiri.
wanakuwa mmoja.
Akoboyo.
Ukiibiliwa mahali ubarikiwe, kumbuka baba yako mzazi.
Okoranirwase. Oseseniwe. Inyora isomo ibuli.
Chukua namba yako ya simu, badala ungempatia pia yule, utaona vile Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Imo ikie namba ya simu likalio koenana motomere. Nena osini asileta lya Yesu.
Kuna watu wengine ambao waliombewa
Abantu mbale basaberetwe.
wakaenda nchi za mbali.
Bakagenda chinse chiale.
Pale walipoenda wakasahau madhabahu ya nyumbani,
Aliyese bachiete. Bakaiba madhabahu anka.
wakasema sasa nimepata madhabahu ya kweli.
Bakatebona na nyolira madhabahu yake.
Wakaanza kujenga madhabahu ambayo hawakuwa katika msingi wa Bwana Yesu.
Bagachaka kuagacha madhabahu ataweka somo kwa Nyasaye.
Wamefananishwa na wana wa Israeli.
Babwekaniwe n'abana ba Isiraeli.
Haijalishi Sulemani alijenga kwa thamani iliyo ya juu sana,
Temanya tinga Sulemani agachita se gharama enene.
lakini hiyo madhabahu itabomolewa.
Lakini madhabahu ayo nabunwe.
Ile madhabahu iliyokuwa inadharauliwa, Yesu ataonekana pale, ataleta amani pale.
Amadhabahu ali achaire. Yesu naonekana sana. Naleta omulembe sana.
Ndipo anatuambia ya kwamba kesho yako itakuwa ya furaha katika jina la Yesu.
Amalika tabanga. Emambi yabo nebo yomogoka silita lya Yesu.
Kesho yako haitakuwa ya machozi, itakuwa ni kesho ya ushindi katika jina la Yesu.
Mambi yako tekoba yamalika. Nebe mambi yobobwi. Asili lya Yesu.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Ngosa batote nasa amagoro.
Kesho yako
Mambi yago
itakuwa ya baraka.
neba ya masisinyo.
Amini neno la Bwana Yesu Kristo.
Egena ling'ana lya Yesu Kristo.
Dumu katika hilo neno na utaona maisha yako vile inabadilika
Bera seling'ana norora obogima bwago buna bwogonchoreria.
katika jina la Yesu Kristo.
Asili lya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asili lya Yesu.
Naomba inue mikono yako juu.
Ngosa waimokia maboko ago.
Tamka jambo la uzima katika maisha yako.
Kwana ling'ana ly'obogima ase obogima bwago.
Tamani kujiombea wewe mwenyewe.
Kabanera yogwesabera ayo mwenyewe.
Mwambie Bwana unachotaka kufanyie kesho
Mwatebe Nyasaye kali otaita akorere mambi.
katika jina la Yesu.
Asili lya Yesu.
Mpatie picha ya kesho yako.
Mwebisa ya mambi yao.
Mwatebio maneno ni mambi yane ntagetebe iga.
Mwambie Mungu, kesho yangu nataka iwe hivi.
Usifurahie maisha ambayo uliyo nayo leo.
Togo kiwobo kimangolio bwate leo.
Mwambie bado hii sio ndoto yangu.
Mwate bado etali ndoto yangu.
Ndoto yangu ni hii kwa maombi.
Endoto ya nene ya sama sama.
Katika jina la Yesu.
Asili ya Yesu.
Mungu atawapatia unachotaka.
Nyasaye nawe kile motaye.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asili ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asili ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asili ya Yesu.
Unasikia nguvu za Bwana zinatembea hapa.
Wewe chingo kulicha Nyasaye gotara.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asili ya Yesu Kristo.
Bwana awafanyie hiyo.
Nyasaye abakorera.
Inua sauti yako, piga kelele kwa Bwana.
Imokie sauti yao ake
Matendo maneno nchencheni obogima.
Ambie Mungu akubadilishie maisha.
Nchencheni obogima Bwana.
Mwambie Mungu nibadilishie maisha.
Asherie ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asherie ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asherie ya